Dar es Salaam Afrika iliweza kutolewa, unaweza kusema imekufa kiume kwa msemo ambao wa kiungwana, kwani kama unavyojua Mamelodi Sundowns moja kati ya timu kali na timu hatari barani Afrika.
Hili ndio goli ambalo lilikataliwa, ni goli la Yanga lilifungwa na Aziz Ki. Mwamuzi aliweza kukataa goli hili, kama unaweza kuona tafsiri yake ni kuwa mpira haukuweza kuvuka wote pale katika goal line.
Timu hii imekuwa ikicheza mpira mzuri sana kama kila mtu anayejua anafuatilia mpira.
Sasa unaweza kuona mwenyewe, nafikiri kila mtu ameweza kutizama namna ambavyo mpira ulipigwa na Aziz Ki na umeweza kuingia nyavuni, lakini goli hili limeweza kukataliwa.
Kwa hivyo Dar es Salaam Afrika imeweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty, lakini pia tunakwenda kutizama sheria inasema nini kuhusiana na goli.
Ikiwa kama lingefunga goli hili, basi nafikiri tungezungumza mambo mengine. Sasa twende kwenye sheria inasema nini kuhusiana na goli kukubaliwa.
Goli linakuwaje? Sasa katika sheria ukiangalia hapa katika picha nilikuwekea hapo, unaweza kuona ili mwamuzi aseme goli au ihesabike kuwa goli, lazima mpira uwe umevuka wote katika ile goal line, yani mstari wa goli katika milingoti miwili.
Unaweza kuona katika mipira yote hiyo hapo, ili goli liweze kukubaliwa basi lazima mpira uwe umevuka wote, yani mpira ukiwa umevuka wote ndio goli linakubaliwa na mwamuzi. Lakini kwa sasa hatujui kama kweli ile goli, ule mpira haukuweza kuvuka wote ambao alipiga Aziz Ki.
Sheria inasema hivyo. Sasa Aziz Ki alipiga mpira lakini hatujaweza kupata engo nyingine ambayo inaweza katuonyesha kwamba mpira ule uliweza kuvuka wote.
Hatukuweza kupata engo rasmi ya kutuonyesha hivyo, lakini kwa asilimia kubwa kwa macho ya kawaida mpira ule ulivuka wote, lakini VAR ilikataa goli hili ambalo lilifungwa na Aziz Ki na kufanya sasa mpira huo, mechi hiyo kwenda katika dakika 90 bila kufungana na hatimaye Yanga akitolewa kwa mikwaju ya penalty.
Kwa hivyo VAR iliweza kukataa goli hilo na kufanya mchezo huu kwenda dakika 90 bila kufungana na kufanya sasa kwenda katika mechi hii kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty, ambapo Dar es Salaam Afrika aliweza kupoteza mikwaju miwili.
Unaweza kusema hongera kwa Dar es Salaam Afrika, hongera kwa wananchi. Ni hatua yake hii baada ya miaka 25 kufika katika hatua robo finali, lakini anakutana na timu bora kabisa barani Afrika.
Moja mkwaju ambao aliopoteza Aziz Ki aliweza kupiga mkwaju wa kwanza ambapo aliweza kukosa, lakini pia
Michezo miwili hakuruhusu goli hata moja, na yeye ndio ameweza kupata goli limekataliwa.
Mamelodi na wao pia waliweza kukosa penalti moja, na hivyo Dar es Salaam Afrika imetolewa kwa mikwaju ya penalti.
Kwa hivyo unaweza kumpongeza Dar es Salaam Afrika kuweza kufikia hatua hiyo, na sasa ameweza kutolewa katika mikwaju ya penalty, mikwaju ambayo mkwaju wa kwanza wa Yanga umekoswa na Aziz Ki.
Lakini headlines kubwa barani Afrika na maswali mengi ni kuhusiana na namna ambavyo goli la Aziz Ki limekataliwa.
Kwa hiyo ameweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty kwa maana kwamba 5 kwa 3.
Nafikiri watatueleza vizuri nini kilitokea pale, lakini kwetu sisi tunaweza kuona kama lilikuwa goli.
Hatuna cha ziada, hii ni Real Media, tukutane katika wakati mwingine.
Hatuna cha ziada, tukutane katika.